الهموم إليه، تجري دموع اليتم في خديه، تتلعثم الكلمات في فمه، وترى حياة البؤس في عينيه. آلم وفقر حاله ودموع، ظمأ وجوع قلبه موجوع.
Ngaya, Katibu Mkuu wa Kadhi Tanzania, Mheshimiwa Mstahiki Meya, Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa wa Mbeya, Shekhe Msafiri Ayasi Njalamba, shekhe wetu mwenyeji, Mheshimiwa Dur Muhammad Isa, Mstahiki Meya wa Jiji la Mbeya, mwenye mji wake, pia ni mjumbe wa Baraza la Mashehe Mkoa, Waheshimiwa mashehe wa mikoa, Shekhe Rashid Akilimali, Shekhe wa mkoa wa Rukwa, Mheshimiwa Rajabu Msigwa, Shekhe wa mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Sheikh Said Abri, yuko mwakilishi wake, Shekhe mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Hussein Batuza, Shekhe wa mkoa wa Songwe. Itifaki hapa juu tumeizingatia. Sheikh Ngeruko ambaye ni naibu kadhi mkuu wa Tanzania, lakini vile vile ni kaimu mufti wa Tanzania. Anapoketi yeye anaketi pia kwa kiti cha mufti. Karibuni sana meza kuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kongamano letu leo ni kongamano kubwa, limekusanya mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, na waliopo mbele yako ni baadhi ya sampo ya viongozi waliotoka kwenye mikoa hiyo. Kwa heshima na taadhima ya meza kuu, naomba nichukue nafasi hii kumwalika kwenye kongamano hili kiongozi wetu tuliomteua kuja kuomba dua ya ufunguzi, ambaye si mwingine bali ni Sheikh wa mkoa wa Rukwa, Sheikh Rashid Akilimali. Tafadhal mashkuran maajura.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kwa hakika kila sifa njema zinamstahiki Allah wa viumbe vyote. He Allah, sisi ni waja wako dhaifu, tumekusanyika katika ukumbi huu. Kwanza tunakushukuru kwa kufikia asubuhi ya leo tukiwa na afya iliyotele. Hakuna kushukuriwa ila ni wewe. Tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, teremsha rehma katika ukumbi huu na fadhila zako, ili tuweze kufikia maksadi ya lengo letu katika mazungumzo yetu katika siku ya leo. Tunakuomba ya Allah, walinde viongozi wetu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, uwape hekima na uadilifu, hasa umuongoze mufti wetu wa Tanzania aweze kutuongoza kufuata haki na sharia. Tunakuomba ya Allah, udumishe amani katika nchi yetu. Tunakuomba ya Allah, umpe afya rais wetu, umkinge na fitna na hasadi na chuki za waja wako. Tunakuomba ya Allah, utakabal dua yetu, hakuna kumuomba ila wewe subhana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah alamin, tunakushukuru sana.
Sheikh wa mkoa wa Rukwa Sheikh Rashid Akilimali kwa kuweza kufungua hadhira yetu hii kwa dua. Mheshimiwa meza kuu, kiwepo mgeni rasmi, kwa ridhaa yenu sasa naomba nichukue nafasi hii kuweza kumwalika mbele yenu kijana wetu Sheikh Muhammad aje atupatie Qur'ani tukufu. Sheikh Muhammad, tafadhal mashkuran maajura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات خافضات للغيب بما حفظ الله. والتي تخافون نشوزهن فاغطوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعناكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها.
يوفق الله بينهما. خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. إن الله كان عليما خبيرا. صدق الله العلي العظيم. الفاتحة.
Ingie katika utambulisho ili ndugu yetu mgeni rasmi ufahamu ulionao meza kuu na vile vile ufahamu hadhira iliyopo kwenye ukumbi huu. Maneno yaliyosomwa hapa yataingizwa kwenye mada itakayotolewa. Yuko kadhi mkuu, kadhi wa mkoa wa Mbeya, lakini vile vile yuko kadhi wa mkoa wa Iringa. Wanazo mada ya kuzungumza, wataingiza tafsiri ya maneno yaliyosomwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, naomba nikutambulishe wafuatao ambao uko na wapo kwenye meza kuu ili uweze kuwafahamu. Tunaomba tutambue uwepo wa Sheikh Hamisi Ngaruko. Huyu ni naibu kadhi mkuu Tanzania na mjumbe wa baraza la mashehe ulama, baraza la ulama taifa. Sheikh Ngaruko, tunakuomba uweze kupungia mkono. Asante sana. Wa alaykum salam. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile pia tutambue uwepo wa Sheikh Hamisi Ibn Mataka. Huyu ni mwenyekiti halmashauri kuu taifa. Dr. Sheikh Hamisi, tafadhali.
Assalamu alaikum.
Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile tuweze tumtambue Sheikh Msafiri Ayas Njalambaha, Sheikh mwenyeji ambapo kongamano linafanyikia, Sheikh wa mkoa wa Mbeya.
Assalamu alaikum.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima yako vile vile tunaomba tumtambue Mheshimiwa Mstahiki Meya wa jiji letu la Mbeya, Sheikh Dur Muhammad Isa, ambaye pia ni mjumbe wa baraza la mkoa. Mheshimiwa, tuweze kumtambua Sheikh Hamisi Kwangaya ambaye ni katibu mkuu wa Kadhi Taifa. Vile vile tumtambue kadhi wa mkoa wa Mbeya Sheikh Hassan Barazi.
Assalamu alaikum.
Mbele yako tunamleta Sheikh Rashid Akilimali, Sheikh wa mkoa wa Rukwa.
Assalamu alaikum.
Lakini vile vile tunamleta mbele yako Sheikh Rajab Msigwa, Sheikh wa mkoa wa Njombe. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaye Sheikh wa mkoa wa Iringa ambaye amewakilishwa na ndugu yangu, tafadhali mashkuran majura.
Assalamu alaikum.
Tunaye Sheikh Hussein Batuza ambaye ni shekhe wa mkoa wa Songwe. Mheshimiwa yuko njiani, gari yake ilipata hitilafu, lakini muda wowote atawasili. Kwa ridhaa ya meza kuu, naomba sasa niwatambulishe wafuatao ambao tuliwaalika wako katika meza zetu ambazo wameketi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulizialika taasisi nyingi za kidini, za kiserikali na asasi mbalimbali. Lakini kwa upande wa taasisi za kidini tumealika Masjid Juma, tunaomba tusimame kwa uwakilishi. Tumealika Mridefu, tunaomba tusimame Mridefu. Asante. Lakini tuna umoja wa maimamu jiji la Mbeya. Tunayo taasisi ya Istiqama, tusimame tunapotajwa taasisi ya Istiqama. Tunayo taasisi ya Ahmadiyya, tunayo taasisi ya Ansari Sunna, tunayo
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Jimbo la Mbeya Mjini, Dr. Tulia Ackson, Mheshimiwa Naibu Kadhi Mkuu, mjumbe wa Baraza la Ulama na kaimu mufti kwa muda huu hapa nchini, Sheikh Ali Khamis Ngeruko, Mheshimiwa Sheikh Hamis Mataka, mwenyekiti Halmashauri Kuu Taifa BAKWATA, Mheshimiwa Duru Isa Muhammad, mstahiki meya wa jiji la Mbeya, Mheshimiwa Alhaji Kongwaya, katibu wa Kadhi Taifa, na wale wote wengine kama ilivyoelezwa katika utambulisho. Maana tukianza zoezi la kutaja kila kundi na kila mtu itachukua siku nzima. Itoshe tu kwamba wote mliotajwa itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah wala udwana illa ala adh-dhalimin wal aqibatu lilmuttaqin. Wassalatu wassalamu ala khairil anami Muhammadun ibn Abdillah alayhi afdalu salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi ulil mayamin wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huo, kubwa kwangu mimi hapa ni makaribisho. Kwa hivyo, kwa niaba yangu na kwa niaba ya mashehe wenzangu wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini, mikoa ya Mbeya, Iringa, Njombe, Songwe na Rukwa, na kwa niaba ya viongozi wasaidizi wangu wa BAKWATA mkoa wa Mbeya na Waislamu wote wa mkoa wa Mbeya na Waislamu wote wa Nyanda za Juu Kusini, niseme tu kwamba tunawakaribisheni sana. Karibuni sana katika tukio hili. Karibu mgeni rasmi na karibu wote kwa ujumla katika tukio hili. Ndugu zangu, hali halisi iliyopo katika jamii yetu ni kwamba sisi wote ni mashuhuda. Jamii yetu imekumbwa na mambo mengi ikiwemo mmomonyoko wa maadili na mengine mengi yasiyokuwa mazuri. Lakini katika yote haya yanayotokea, hakuna linaloweza kutokea isipokuwa kuna sababu inayofanya jambo hilo litokee. Na katika kufanya tafakuri ya matatizo hayo, kiongozi wetu mkuu wa Waislamu hapa Tanzania, Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, aliona na kufikiria kwamba moja kati ya sababu hizo ni kukithiri kuvunjika kwa ndoa. Hivyo basi akatoa wajibu kwa ofisi ya Kadhi Mkuu kwamba ufanyike utafiti nchi nzima kuhusiana na swala hilo, ili hatimaye walau upatikane mwarobaini wa tatizo hilo, na Mungu akisaidia, ima tatizo liondoshwe kabisa au tatizo liweze kupungua kwa kiasi kikubwa. Matatizo hayo yanayotokea mmomonyoko wa maadili, sababu ziko nyingi kama nilivyosema, lakini hiyo ni moja kati ya sababu kubwa. Dhana kamili ya jambo hilo itazungumzwa na naibu kadhi mkuu na mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Ali Hamisi Ngeruko. Ndugu zangu, katika maumbile yetu ya kibinadamu tumeumbwa kubadilika badilika. Sasa kama hivyo ndivyo, lazima kuna haja ya sisi wanadamu kila baada ya muda fulani tunasimama kidete ili kuona kwamba mabadiliko yale yasiwe na athari mbaya kwetu sisi. Kubadilika huko Mwenyezi Mungu amekubainisha wazi katika Qur'an tukufu sura ya 13 aya ya 11 Suratul Ra'd, pale aliposema Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyopo katika kwa watu isipokuwa mpaka wenyewe watu waweze kujibadilisha wenyewe. Ni kwamba lolote linalotokea tunaanza sisi, tukianza sisi basi Mwenyezi Mungu anatusukumia moja kwa moja katika hilo. Na Mwenyezi Mungu anaendelea kusema wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lah. Na Mwenyezi Mungu kama yeye atahitaji jambo baya kwa watu basi hakuna wa kumzuia. Kama atataka kutoa adhabu au chochote hakuna wa kumzuia. Kwa hivyo yale matatizo yanayotokea kwetu sisi, yale mabaya yanayotokea kwetu sisi au jambo lolote, ni kwamba sisi wenyewe tunaanza. Kama sisi wenyewe tunaanza, basi Mwenyezi Mungu analiwacha hilo linakwenda hivyo, kwa sababu sisi ndio tunajipeleka huko. Kwa hivyo hii hali ambayo inatokea Sababu hasa ni sisi wenyewe, na kwa kuwa ni sisi wenyewe, basi mambo kama haya lazima yafanyike ili kuweza kuona tunafanya nini. Kwa kuwa kazi yangu ni makaribisho, naona nisiongee mengi sana, nikaja nikayachukua hata yale ya wawezeshaji ambayo itapaswa waje kuyazungumza, yale ambayo mashekhe watakuja kuzungumza, na hata dhana nzima ya swala hili kama ambavyo itazungumzwa kwa mapana na marefu na shekhe wetu Sheikh Ali Khamis Ngeruko. Baada ya kusema hayo, sasa nichukue fursa hii kumkaribisha Sheikh Ali Khamis Ngeruko ili aweze kutupa sasa dhana kamili ya jambo hilo. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, mama yetu, spika wetu Dr. Tulia Ackson, kwa kuwa utambulisho umetangulia na kila mmoja ametajwa kwa eneo lake, niombe itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na wahudhuria wote katika kongamano hili, dhana ya Mufti Mheshimiwa Dr. Sheikh Abubakri bin Zubairi bin Ali, dhana ambayo inamnyima usingizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, dhana hii inamnyima usingizi. Pale mahakama ya kadhi ilipompelekea taarifa ya kwamba kila anayekuja katika mahakama ya kadhi 95% akiwa mwanamke anataka kuachwa au anaona ni shida, talaka hapati, anasema niko tayari kuinunua hata kwa pesa nitatoa, ni bageni na mume wangu aniuzie. Katika Uislamu kuna upenyo wa namna hiyo. Endapo kuna ugumu wa aina fulani, basi mwanamke anaweza akabageni na mume wake kwamba mimi niko tayari kuinunua talaka, na mume wake wakakubaliana, wakauziana. Lakini sio suala la kurudisha mahari. Mara nyingi sana hao huwa wanakuja kwa kusema nitarudisha mahari. Swala la kurudishwa mahari halipo, kwa sababu mahari ni haki ya aliyeolewa, hairudishwi. Mke akishaingia katika nyumba ya mume, swala la kurudisha mahari halipo tena, ni haki ya mke. Kwa hiyo upo upenyo huo wa kubageni, yani labda wazungumze, basi mimi mke wangu ukinipa 100,000 na kuandikia talaka sasa hivi nitakupa, nakubaliana. Kwa hiyo mke anapokuja, basi huwa wakati mwingine anakuja na akili hiyo, na mume naye anapokuja hana cha kumsalia Mtume. Juhudi zinatumika kutaka kuona kwamba hawa watu wanasuluhishwa, warudi waishi kama zamani. Inakuwa ngumu sana. Taarifa hii Amepelekewa Mheshimiwa Mufti na baraza ya usuluhishi na hayo mahakama ya kadhi ambayo sasa yana umri wa miaka 12. Taarifa hii imemshtua, akaona iko haja sasa ya kufanya utafiti. Hili jambo kweli liko katika taifa au ni la watu au la eneo fulani? Mheshimiwa Mufti akaona ashushe amri hii kwa mahakama ya kadhi, na sisi tukaona kwamba tuweke makongamano ambayo yatakusanya taarifa, yatatoa taarifa, wanakongamano watakuja watajieleza, kwa sababu wao ndio wahusika, ndio wanaoishi na hao wanandoa. Hatimaye tutakusanya taarifa hizo, tutampelekea Mheshimiwa Mufti, bwana, hali halisi ni hii. Aidha itaunga mkono ule wasiwasi wake, na kuanzia hapo atajua Mheshimiwa Mufti ya kufanya nini, au itamwambia hapana, Mheshimiwa Mufti tulia, hizo ni ishara tu, labda kuna ishara, lakini sio kwamba ndio jambo la kitaifa kiasi ambacho ukose usingizi. Hizi taarifa tutazikusanya vipi? Tukaamua kwamba makongamano haya yawe kwa mujibu wa kanda, itakuwa imetutosha research yetu. Tumeanza na Dar es Salaam, leo tuko kanda ya kusini nyanda za juu, lakini ikaonekana lazima kuwepo na secretariat. Imetambulishwa hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, imetambulishwa secretariat, ndio hiyo hapo mkono wako wa kushoto. Simameni kidogo ili muonekane. Hii ndio secretariat yetu, na hiyo hao ni baadhi ya secretariat. Tuna watu 16 kwa fani mbalimbali, ili hili jambo lifanywe kwa weledi. Secretariat yetu hiyo. Na mbali na hapo, ikaonekana wapatikane watoa mada. Watoa mada ni watu ambao wahusika katika masuala mazima ya kusimamia kesi hizi za ndoa. Wao waje watoe mada, lakini pia kuwe na washuhuda. Kwa hiyo Mheshimiwa, wametambulishwa hapa watoa mada ambao wengine na baadhi yao ni hawa hapa. Tunatarajia kutoka kwao watatueleza uzoefu wao, kama wamekuja na takwimu tutajua. Lakini pia tumewaalika maimamu wa misikiti, tumewaalika makadhi, tumewaalika watu mbalimbali kama ilivyoelezwa. Lengo ni kwamba nao wafunguke, walieleze hili tatizo liko kesi gani. Lakini mwisho wa yote, Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya taarifa hii kufikishwa kwa Mheshimiwa Mufti na ikawa ni kweli ule wasiwasi wake aliyokuwa nao ndio uko hivyo, hatua ya pili itakayofuata atawaalika wanataaluma mbalimbali, wakiwepo wanasaikolojia, watakabidhiwa kazi hii. Hali yetu imefikia hapa. Taaluma ya saikolojia inasemaje kuweza kutatua changamoto hii? Tutawaita wanasiasa, wataalamu katika siasa. Labda siasa inaathiri hii jamii ya Watanzania kiasi ambacho wanashindwa kukaa katika ndoa. Watatueleza, watatoa kwa mujibu wa taaluma yao. Wana sheria, sheria ya secular, watatueleza, je, kuna athari yoyote kisheria? Hivyo hivyo wana sharia, sheria ya dini, taaluma yao itahitajika. Kwa hiyo wana taaluma mbalimbali watakabidhiwa hayo matokeo ya utafiti huu. Hatimaye watatoa mwarobaini, kila mmoja kwa eneo lake. Dawa hiyo itakusanywa. Sasa Mheshimiwa Mufti lengo lake atakwenda kumkabidhi yule raia namba moja, mzalendo namba moja katika nchi hii, mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye kila siku akisimama anasema mmomonyoko wa maadili, viongozi wa dini saidieni. Changamoto ya mmomonyoko wa maadili, viongozi wa dini saidieni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti anapolisimamia hili pia anatekeleza wajibu wake kama kiongozi wa dini, kama kiongozi anayeongoza kundi katika taifa hili ambalo ndio linatengeneza taifa letu, kiongozi mkuu kwa Waislamu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man lam yahtam bi amri almuslimin falaysa minhum, ambaye hajali changamoto zilizoko mbele ya watu wake, yeye hana habari yoyote, huyo si katika Waislamu. Muislamu lazima zimuumize changamoto, na hasa akiwa kiongozi. Kwa hiyo changamoto hii athari zake kama tunazozifahamu, wataalamu watakuja kutueleza hapa. Kuna mtu wa mada mmoja katika upande wa afya ya akili amefika? Amefika? Aha, mama hapa. Asante sana. Kwa sababu inawezekana akili hazina afya. Sasa mama yetu atasema, atajua kwamba kumbe watu wangu katika taifa hili akili zao hazina afya, kwa sababu ndoa ni kitu muhimu sana. Katika ndoa kuna watoto, watoto wanatupwa, watoto hawajaliwi. Huyo mtu tutasema kweli anazo kweli, hamjali mtoto wake, atajua nini cha kufanya wakati huo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti atayakusanya, atampelekea mama yetu. Mimi mchango wangu katika taifa hili kama kiongozi wa dini, kama kiongozi wa kundi linalotengeneza taifa, mchango wangu ni huu. Nimefanya research kwa kiwango hiki, mama ipokee. Kwa hiyo pia atakuwa ametekeleza, ameitikia mwito wa kiongozi wake wa juu Rais wa nchi pale anaposema viongozi wa dini saidieni, haiwezekani kama kiongozi anatoa maelekezo, jamani, kuna mmomonyoko, saidieni, halafu watu hata hawana habari, wanaingia Kariakoo, wanatoka hao, wananunua samaki, wanakula. Viongozi nyanda za juu huku hawana habari, wanalima tu mpunga, wanauza, basi hawana habari. Jamii inamong'onyoka. Wakati huo atakuwa ametekeleza wajibu wake kama kiongozi ndani ya jamii. Sasa hili linaashiria nini? Viongozi wa dini, hasa viongozi wa baraza na wale wasiokuwa viongozi wa baraza, isiishie kongamano hapa tu basi watu wamekuja wanasikiliza dhana ya Mheshimiwa Mufti, wakiondoka wanasema kuna secretariat, secretariat itakusanya, ikimaliza inampelekea Mufti, ikimaliza hapo nyinyi mkitoka hapa mnakwenda kulima vitunguu, mkitoka hapa mnakwenda kulima nyanya, mkitoka hapo mmetulia, mnapiga wali na nini na samaki. Basi kwa namna moja au nyingine, hili pia ni agizo kwenu kama viongozi. Mshuke sasa, mtengeneze mikakati namna gani mtapambana kupunguza huu mmomonyoko na pia kupunguza hii hali ya ndoa zinazokithiri, ya kuvunjika ndoa kiasi ambacho imekuwa kama vile ndoa kama si jambo la kimungu, kama sio vile amri iliyotoka mbinguni. Ndoa leo haichukuliwi kama ni jambo lenye baraka. Ndoa haichukuliwi kama ni jambo walilokuwa wanajifaharisha mitume wacha Mungu. Aliyeko kwenye ndoa anataka atoke, aliyeingia akiingia mlango wa barazani anatokea mlango wa uwani siku hiyo hiyo. Sasa hapa inaonyesha kuna tatizo, na katika jumla ya matatizo mashekhe mnayajua. Sasa lazima mkae kitako, mkae chini, na nyinyi vichwa vyenu viume. Bahati nzuri uongozi wa baraza ni uongozi tunaofahamu, kama msonge umeanzia juu mpaka chini. Tuna shekhe wa mkoa, shekhe wa mkoa na baraza lake la mashekhe. Sasa wewe kama shekhe wa mkoa na baraza lako, msipoifanya kuwa hii ni ajenda ikawaumiza kichwa, mkatafuta kila namna. Mashekhe wapo, wataalamu wapo, mkoa mzima umepewa mkoa una kila kitu, una wataalamu kama hawa wapo, waiteni, tunajipangaje? Kabla hata huko mufti mpaka hata rais huko hajafika mahala akasema sasa mimi mnafanya hivi, tuanze kukurukuta huku chini mpaka ikifika juu huko jambo limekwisha, itakuwa kazi ni ndogo wakati huo. Kwa hiyo hili tulichukue kama agizo. Haiwezekani mufti halali usingizi, nyinyi mnalala, alafu mnasema sisi viongozi wa mufti. Mnamsaidia nini? Haiwezekani kuwa tunamsaidia mufti katika sura hiyo. Tumsaidie Mheshimiwa Mufti, na sisi tuumize vichwa, tuache kulala kwenye magodoro, tulale chini kwa dhana hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, research hii inafanyika ikiongozwa na sekretari yangu, sekretariat yangu ile pale, si kama zile research tulizozoea. Maana watu wengi wanakuwa na kigegezi, wanakuwa wazito, mpaka wawe na mafungu, wamechukuliwa, wamegaiwa fungu ili hapa la research. Mheshimiwa Mufti hana fungu, lakini ametoa amri. Maanake kuna watu wanaweza wakafikiria kwamba sasa huko kuna mamilioni yametolewa ndio inaendesha research ile. Hapa kuna kujitoa tu mheshimiwa. Kutokana na nasema haya wazi ili kila mtu aelewe. Ifike mahala uendeshaji wa sekretarieti yangu ile pale watu waiwezeshe. Tulikuwa Dar es Salaam kule, Mheshimiwa mkuu wa mkoa amechangia, ametoa ahadi ya kuchangia milioni 10. Na alisema kabla ya kuondoka hapa Dar es Salaam, kwanza msifanye kongamano moja, mimi nataka mpanue wigo zaidi, makongamano yawe mengi hapa Dar es Salaam. Kwa nini? Kwa sababu aliguswa, aliona umuhimu wa kilichotayarishwa na Mheshimiwa Mufti. Tumekuja Mbeya, tukitoka hapa tarehe 15 mwezi wa 9 tutakuwa Mwanza, tutakuwa 15 mwezi wa 10 tutakuwa Arusha, 15 mwezi wa 11 tutakuwa Dodoma. Hizo ni kanda hizo, kanda ya Ziwa. Mwanza maana yake ni kanda ya Ziwa, ndio wenyeji watakuwa ni watu wa Mwanza. Kanda nzima ya Ziwa itakusanyika pale kama ilivyokusanyika kanda ya nyanda za juu hivi kusini. Niwapongeze sana watu wa kanda ya Ziwa, wajitayarishe vizuri huko, kwa sababu watu wa kanda ya nyanda za juu kwa mujibu wa tunavyowaona hapa, kwa kweli mnastahiki sifa. Sheikh wa mkoa, unastahiki sifa sana, umepiga mwingi, umepiga mwingi. Mashekhe wote wa kanda hizi, simameni tuwapongeze, simameni, mmeupiga mwingi, mmefanya kazi kubwa sana. Hili ni jambo mmepewa ndani ya wiki mbili, mmeweza kufanya kazi hii, mmekusanya watu hawa wote, na wengine walikuwa wanataka kuja, lakini mkasema sisi huu sio mkutano wa mawaidha. Itafika sasa wakati wa kutoa mawaidha, wakati wa uraghibishaji, sababu hapo Mheshimiwa Mufti atakapofika mahala akawakusanya wale wataalamu, nataka tuelewane vizuri, akiwakusanya wale wataalamu, kila wenye taaluma wakatoa mwarobaini katika hili. Sasa itafuatiwa nafasi ya uraghibishaji. Kazi hiyo sasa watapewa mashehe katika hutuba za Juma, kutatengenezwa syllabus, vitaandikwa vitabu, kwa sababu kuna vijana ndio wanaendea kwenye kuoa, vijana ndio wanaoendea kwenye kuoa. Kwa hiyo vijana lazima kutaandaliwa masomo, mihadhara, vikao, kuwafahamisha, kuwaelekeza ndoa ni kitu gani, kama vile ambavyo kesho tuna Mheshimiwa Spika, kesho tuna kikao, tuna semina ya kamati za misikiti mikuu hapa mkoani Mbeya. Tunakutana nao kesho, kamati, tunakutana na kamati ili tuzieleze kamati wajibu wao katika msikiti. Sababu wewe unao waumini msikitini, kila muumini hawezi kuwa hana watoto. Ana watoto wadogo, ana watoto vijana. Watoto hawa Msikiti wako wewe na kamati yako ina mpango gani wa kuelimisha hawa watoto wa waumini wako? Msikiti wako una mpango gani wa kuelimisha hawa vijana walioko kwenye msikiti wako? Lazima kuwe na programu maalum ya kufundisha vijana, ya kufundisha watoto maadili na mambo mbalimbali. Kuna masuala ya uchumi. Msikiti unaweza ukasimama badala ya mfadhili au nafasi ya mfadhili. Mnasali watu 500, mnashindwa vipi kutengeneza utaratibu, network ya kujitengenezea mpango katika uchumi wenu? Msikiti ukawa una mfuko, mfuko huu ukawa unasaidia vijana, msikiti huu ukawa unatatua changamoto za watoto. Leo waumini katika msikiti anaweza kuuguliwa akashindwa kabisa kumtibia mtoto wake, akashindwa kumsomesha mtoto wake, wakati kama kamati ya msikiti ingelitengeneza mipango yote hiyo katika afya, uchumi, elimu, na watu wakawa wanachangia kwa njia mbalimbali, kukawa kuna mfuko wa kutatua matatizo ya waumini wa msikiti ule. Kwa nini haiwezekani? Kwa nini wengine wanaweza? Kwa tutakaa kesho na kamati za misikiti hii mikuu, na kuanzia hapo tutatoa agizo kwa mikoa jirani nayo pia ifanye hivyo, na liwe hilo ni jambo endelevu, litengenezewe utaratibu wa kufuatilia msikiti gani unatekeleza, msikiti gani hautekelezi, na una changamoto gani zinazozuia wao kutekeleza mpango huu. Katika msikiti wenu kuna waumini wanandoa, mnaye imamu msikitini, mmempa jukumu gani la kuelimisha wanandoa hawa? Haiwezekani msikiti watu wanakuja wanasali wanaondoka, wanasali wanaondoka. Basi lazima msikiti usimame katika maeneo mbalimbali katika kutatua changamoto zilizoko ndani ya jamii. Kwa hiyo, waheshimiwa mliohudhuria, mada zitakuja kutolewa hapa kwa urefu kubwa, lakini pia tunaye Shekhe Hamisi Mataka ambaye ni mwenyekiti katika halmashauri kuu ya taifa, naye ana yake atakuja atazungumza. Mimi nina mengi ya kusema, lakini nitachukua nafasi yote ya mgeni rasmi na wengine. Itakuwa sio sahihi, itakuwa sio sahihi. Isipokuwa kuna sehemu ndogo sana nataka nimalizie hapo. Katika uzoefu unaonyesha kwamba ndoa zinasumbua ni pale watu wanapokosa elimu ya ndoa. Kila kitu kina elimu. Elimu kwanza. Kuna bado watu wana akili kwamba anapotaka kuoa anabaki kuwa ni yeye peke yake, ni yeye mmoja. Hajui kwamba anapoingia kwenye mahusiano, anapoingia kwenye kuoa, sasa anatakiwa ajitambue kwamba wako wawili, wanakuwa wawili wenza. Nitarudia vizuri hapo. Elimu ya ndoa kuna section nyingi, lakini mojawapo utambue kwamba baada ya kuishi ukiwa kapera, ukiwa uko peke yako, Unataka kuishi na mwenzako, sasa lazima ufahamu kwamba mnataka kuishi watu wawili. Lazima ujue nafasi ya mwenzako anayekuja. Usiwe na akili ya kwamba wewe uko peke yako. Mko wawili katika kila kitu. Katika kila kitu mko wawili. Katika uzoefu, siku moja niko katika mahakama ya kadhi katika kusikiliza kesi ya mtu mmoja. Akaja mama anasema, mimi mume wangu tukipanga kile chakula cha siku ile, basi kama amenunua mfuko wa kilo 5, mfuko wa kilo 5 kwa mfano mchele kilo 5, basi anapima yeye mwenyewe, anapima. Vitu vinachekesha sana, vinasikitisha, vinahuzunisha. Akimaliza kupima anachukua marker pen anapiga mstari, halafu yeye anaondoka. Akirudi mchele wake aukute uko pale pale. Hilo ndio tatizo la kwanza, mimi huyu mume simtaki. La pili, mimi nina mtoto wa kakaangu ana umri wa miaka 3. Kuna tatizo mama yake limemtokea, nikalazimika nimchukue mtoto huyu. Kumchukua ukaa naye, kwa kuwa mimi sijazaa, ananambia sisi kwetu huruhusiwi kuchukua mtoto kutoka kwenu kabla wewe hujazaa hapa. Huyu mtoto muondoe. Angalia kazi hiyo. Sasa nikajifunza kwamba kumbe huyu aliyeoa alishindwa kujua kwamba anayemuoa ni mtu amezaliwa, anakuja na package yake nzima. Hawezi kuja kama mke tu, kama vile labda mti umeukata unakuja nao. Huyu mke anakuja kama alivyo, atakuja na babake, atakuja na mamake, atakuja na ndugu zake, atakuja na kila kitu chake. Sasa wakati wewe kama kijana unataka uoe, lazima uwe na elimu hiyo. Huyu ni mwenzangu anakuja, yuko hivyo. Kwa hiyo unajitayarisha kwamba chochote kitakachotokea mimi niko na mwenzangu. Mwingine alikuja kutoa ushuhuda wa kwamba mume wangu hana hisia na mimi, yaani hana hisia. Mimi hata nikiumwa yeye anavaa suruali, yeye anatoka, hata lilikute nini, mwisho wote anaambia basi nenda wewe, nenda. Sasa kukaa na mtu mwenye roho ngumu kama huyu, wa nini aniache? Kwa hiyo hisia pia ni sehemu inayovunja ndoa katika jamii, kwa kuwa watu hawajui tatizo au pia umuhimu wa hisia, kuhisi, kumhisi mwenzako. Kwa mfano wewe leo una simu, una chati na simu usiku, mumeo kalala au mkeo kalala, wewe umegeukia huko una chati na simu, manake wewe umezipiga X hisia za mwenzako. Unajua kama vile mtu ambaye hawezi kuhisi kitu, hapo ndoa haiwezi kuwepo, na mengine mengi. Kwa hiyo jamani, mimi niishie hapa na washukuru kwa kunisikiliza. Mheshimiwa mgeni rasmi, na kushukuru kwa kuhudhuria, kwa kuja kutuunga mkono. Kusema kweli, umekuja kumvika nguo Mheshimiwa Mufti, umekuja kumpamba Mheshimiwa Mufti.
Umemheshimisha Mheshimiwa Mufti, unastahiki kabisa shukurani, na si hivyo tu, unastahiki kuombewa Mungu usiku na mchana kwa kitendo chako hiki. Mwenyezi Mungu akuongezee busara ulizokuwa nazo, akuongezee ujasiri wa kuweza kuliongoza bunge letu, na akupandishe zaidi na zaidi na zaidi, akulinde na shari, akusogezee watu wema, akupe afya njema wewe na familia yako na kizazi chako na watu wako. Baada ya kusema haya, sasa nikukaribishe uje na wewe uieleze hadhira hii kile ambacho unachokiona kitasaidia katika dhana hii ya Mheshimiwa Mufti Dr. Sheikh Abu Bakr bin Zubair bin Ali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kaimu Mufti, karibu sana Mbeya, lakini pia Shehe Mkuu wa Mkoa na mashehe wote mlioko hapa wa mkoa, karibuni sana Mbeya, na viongozi wote mliotoka makao makuu ya BAKWATA kiongozwa na shehe wetu Mataka, karibuni sana Mbeya, na wageni wote tunawakaribisha. Nimesikia hapa akitambulishwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Rukwa, huyo alikuwa mbunge mwenzangu, nimefurahi kumuona. Sitaki kumuita mbunge mstaafu, kumbe anaweza kuwa na mpango wa kugombea tena. Lakini nimefurahi kuwaona wote na Mstahiki Meya, waheshimiwa madiwani mlioko hapa, viongozi wote kama mlivyotambulishwa, watoa mada wetu tunawashukuru, lakini pia wachukua taarifa tunawashukuru, na viongozi wa Chama cha Mapinduzi mliokuja hapa kwa uwakilishi. Ndugu zangu, kongamano hili ni la muhimu sana, na kama alivyosisitiza Kaimu Mufti, nitumie fursa hii kuwapongeza sana BAKWATA pamoja na mufti wetu kwa kuona umuhimu wa kufanya makongamano haya ambayo yatatusaidia Watanzania kujadili kwa pamoja changamoto tunazozipitia katika jamii yetu. Changamoto hizi hakuna ambaye hazioni, labda tu ni vile hatukujua tufanyeje, na sasa mufti wetu na BAKWATA mmetuwekea mazingira ya kuweza kuanza kujadili changamoto hii ya talaka zilizokithiri na hivyo kuathiri maadili yetu kama jamii. Umezungumza mambo mengi pamoja na pongezi hizo kwa BAKWATA, lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru kwa sababu kitendo hiki ni kitendo cha busara sana, kutoa fursa kwa jamii kujadili, na pamoja na kwamba kiongozi wetu Mufti na BAKWATA ndio ambao wana wazo hili, lakini watoa mada hapa wanatoka sehemu mbalimbali. Maana yake si tu kwamba itakuwa ni shughuli ya BAKWATA, lakini BAKWATA wataratibu na mawazo haya yatatoka kwenye taasisi mbalimbali, lakini pia yatatoka kwenye dini mbalimbali na yatatokana na mawazo ya umma wote wa Watanzania. Kwa Kwa hivyo nitumie fursa hii kuwapongeza sana BAKWATA kwa wazo hili mkiongozwa na mufti wetu. Takbir! Ndugu zangu, jambo hili la ndoa mimi sina uzoefu sana kama lilivyozungumzwa hapa kwa uzito sana na kaimu mufti, na mimi hapo naachelea kuongeza neno lolote kuhusu mambo haya mpaka watoa mada watakapotoa, kwa sababu kabla hawajatoa unaweza ukajichanganya na maneno hapa mbele. Lakini kama mwakilishi wa wananchi niseme changamoto hizi ni kweli kwenye jamii zipo, na yako mazingira ambayo sisi wote ni mashahidi tunahudhuria tunapoalikwa katika sherehe mbalimbali zinazohusisha ndoa. Lakini inafika mahali najaribu kuwaza pengine katika kukusanya mawazo haya, hili linaweza kuja kwamba pengine watu wanapoamua kuachana watuite tena sisi ambao wanakuwa walituita kwenye kusherehekea ndoa yao. Kwenye ile sherehe, ile orodha tuliyokuwa tumealikwa kuja kusherehekea, basi watuite pia kututangazia kwamba sisi bwana hatuko pamoja. Na ule mchakato ufanane tu na ule wa mchakato wa kuingia ufanane na mchakato wa kutoka. Pengine itatusaidia kuweka uzito kwenye haya maamuzi watu wanapoamua kwamba mimi sasa nataka kuoa, mimi sasa nataka kuolewa, ama sisi tumeamua kuoana. Sasa maana siku hizi watu wanakaa miezi miwili mitatu, sijui kama wanatumia maneno ya kuchokana wanapokuja kwenu viongozi wetu wa dini, ama wanazungumza maneno gani, lakini inaonekana wanakuwa wamechoka kabla hata safari hawajaanza. Maana miezi mitatu sasa umeshaona nini ndani ya miezi mitatu mpaka unasema umechoka? Kwa hiyo unagundua kwamba pengine ule utaratibu hata kama unapaswa kuwa rahisi, na kama kaimu mufti alivyosema hapa kwamba mwingine anasema 100,000, pengine ile laki inapatikana kiurahisi zaidi. Kwa hiyo inakuwa rahisi kusema bwana, wewe shika laki, nipe talaka yangu mimi niendelee mbele. Kwa upande mwingine ni kwa sababu kama jamii hatujafikia sehemu ya kuwa wawazi juu ya mambo ambayo jamii yetu inayapitia, na kwa hivyo fursa hii iliyotolewa na BAKWATA inatuweka mazingira mazuri ya kuweza kujadili mambo haya kwa uwazi, ili vijana wengi, japokuwa hata wazee huoa na kuolewa, lakini wengi katika kundi la kuoa na kuolewa huwa ni vijana. Mjadala huu wa kitaifa utaleta sura nzuri ama msingi mzuri kwamba kabla hujaingia kwenye ndoa pengine yako mambo mengi ya kuyatazama, na mfano mmojawapo ni huo kwamba huyu mwenzangu kule anakotokea wao wakoje? Maana siku hizi huwa tunaoa na kuolewa kila mtu atoka kabila lolote, dini yoyote, haijalishi yani mmekutana wapi. Unaweza kuwa mmekutana tu mjini, kila mtu katoka kijijini na hujafuatilia vizuri, lakini mnafikiri mmependana. Na huyu anapokuja anakuja na mambo yote yale aliyojifunza kule kijijini, unaanza kumshangaa, lakini kumbe ndio yeye. Yani yeye ni pamoja na hayo, ni pamoja na kusema huwezi kuleta mtoto humu ndani kabla sisi wenyewe hatujazaa, wakati wewe kijijini kwenu ulikotoka pengine hata wewe umelelewa mazingira ambayo umekaa kwa mjomba kabla hata hajaoa, akaoa mke wa mjomba kakukuta. Kwa hiyo wewe unafikiri ni kawaida, lakini kumbe atokako mwenzako, hiyo ni hoja ya msingi sana. Sasa utaanza basi tuachane, kama hutaki nikae na watoto wa dada zangu tuachane. Sasa hayo ulipaswa kuyajua kabla, na mwenzako ajue kama anakubaliana nayo ama hakubaliani. Mkianza kupeana masharti baada, watu wa mada hapa wanayo mengi sana ya kusema. Kama nilivyosema, mimi sio mzoefu sana, wazee wangu huku mbele ni wazoefu zaidi, kwa hiyo watayazungumza haya kwa urefu zaidi, na mimi kama sehemu ya washiriki basi nitakuwa najifunza. Ninaposema sina uzoefu ni kwa sababu sio kwamba siko kwenye ndoa, niko kwenye ndoa muda mrefu miaka 20 si haba, lakini nasema sina uzoefu kwa sababu ndio ndoa hiyo nilionayo, sina nyinginewe. Kwa hivyo ukiwa nazo mbili tatu hapa, kama mashehe wetu hapa, wao wana uzoefu zaidi, anaweza kusema unajua wa aina hii, wa aina hii na wa aina hii, atasema tofauti na mimi. Sasa mimi nina uzoefu wa mtu mmoja tu, kweli naweza nikaanza kusema nina uzoefu. Takbir! Kwa hiyo ndugu zangu, jambo hili linatuhusu sisi sote tulioko hapa.
Lakini tufahamu kwamba ni jukumu letu kuwakilisha mawazo ya wale ambao pia hawapo hapa. Kwa hiyo kila mtu atakachokuwa anasema si lazima kiwe ni kile ambacho umekipitia wewe binafsi ama unakifahamu wewe binafsi. Unaweza kuwa unakifahamu kupitia uzoefu fulani wa jirani, wa nani, tutautumia huo. Na kama tulivyosikia hapa, hawawezi katika utafiti hawezi kumfikia kila mtu, lakini watatufikia wachache. Sisi wachache tunaofikiwa, basi tutoe mawazo yale ambayo yanawakilisha watu wengine pia, kwa sababu na sisi tumekuja kwa uwakilishi. Na mimi naamini zoezi hili likishaendeshwa kwenye kanda zetu zote na katika mikoa hii 8 ambayo wameichagua, naamini tutafika sehemu nzuri kama jamii na tutaendeleza hii mijadala. Kama hapa tumesikia uwakilishi wa kutoka mikoa mbalimbali ya nyanda za juu kusini, naamini baada ya haya tutarejea kwenye ile mikoa yetu, tuendelee na sisi kuzungumza zile hoja zilizozungumzwa hapa, tuendelee kuweka mijadala ya wazi ili jamii yetu iweze kupata nafasi ya kuzijadili hizi changamoto na tuone namna ya kuzifanyia kazi. Sasa ameeleza yeye kwa kirefu, mimi nitaisema moja tu. Unajua nikitaja miaka 20 watu wengine wanawaza nimeshakuwa mzee, wengine bado wananiona kijana. Kwa hiyo sisi, ngoja nizungumze hapa kama kijana kwa sababu namwangalia mzee wangu Mataka hapa. Mimi sitakuwa kijana jamani, ama takbir. Sasa nikizungumza kama vijana pamoja na mambo mengine, lakini teknolojia inatuathiri sana katika mambo haya na ina mchango mkubwa ambao hauwezi kubezwa kwenye kuvunja ndoa. Simu, mtu anaweza akakuta ujumbe tayari moyo wake umeshalipuka, afya ya akili imehamia upande mwingine, lakini kumbe ujumbe ule ulikuwa hauna nia ile, ama pengine yule mtumi wa ujumbe hata hamjui yule aliyotuma ujumbe, lakini maadamu umekutwa kwenye simu tayari watu wanaanza kugombana. Kwa hivyo teknolojia inakuwa na yenyewe imechangia. Na kwa upande mwingine sisi kama vijana tunapenda sana kuyaweka maisha yetu kule nje. Kwa hiyo nataka nipige picha na mume hivi na niwatishie watu wengine kwamba jamani, mimi mume wangu ndio mzuri sana kupita wengine, ama anafanya na haya na haya na haya, kama wako hafanyi. Basi sasa yeye huku nyumbani kwa maisha yale anayoyaona kwenye mitandao anafikiri yale ni maisha ambayo akiolewa basi atakuwa namna hiyo. Lakini anaweza kuwa amepata mwenza ama mwenzi ambaye hapendi kuweka maisha yake huko, kwa hiyo anaona hapendi. Lakini wale pia wanaoonyesha maisha yao sio kwamba wao ndo wanapendwa sana, ama sio kwamba ndo kila wakati wanaishi vile, ila mitandao inatudanganya. Sasa ule udanganyifu unamfanya huyu mwingine ambaye mume au mke anaishi maisha ya kawaida, anaona huyu bwana huyu yuko nyuma kidogo, lakini kumbe yule ndo anafuata maadili ya Kitanzania ama anafuata mafundisho ya dini, yeye anakuwa anamuona kwa namna fulani. Kwa hivyo niwaombe wazee wetu na viongozi wetu wa dini, tunapoyajadili haya na watu wa mada pia niwaombe kila mmoja wenu kwa kadri awezavyo kwa mada yake kuweza kulitazama kwa ujumla ili jambo la kiteknolojia tufanyeje. Pengine hii mijadala pia tuiweke wazi na huko ili watu wafahamu maisha ya kuigiza ni kama unavyotazama mtu anaigiza. Yule anaigiza pale sio maisha yake ya kawaida. Ukikutana naye huku mtaani ni wa kawaida kabisa, yani anafanana kabisa, anatulia, wala hana tofauti. Lakini kule ukimtazama kwenye mtandao utaona da, yani huyu ana maisha fulani hivi. Saa nyingine ikatoka kukopa na benki, basi hela kazijaza kila mahali, unahisi ni za kwake, unaona sisi mbona hela hatuna, kumbe hana lolote, amepigia picha hela za watu. Takbir. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwakaribishe sana tena Mbeya na niwashukuru kwa kuja kuifanya Mbeya ni sehemu ambayo tunaweza kuwakusanya na wenzetu tukapata huu mjadala wa muhimu sana. Na katika machache ambayo ameeleza Kaimu Mufti, kuna hoja mbili. Moja ni ya kuhusu utafiti na mahitaji yaliyopo. Tutaendelea kushirikiana katika zoezi hili ili liweze kufanikiwa. Kwa hiyo hiyo hoja ya uhitaji nimeielewa na tutaifanyia kazi. Lakini pia jambo lingine ambalo limetajwa, hakulisema hapa mbele, lakini limetajwa kwenye risala yake ambayo ilikuwa haisomi siku ya leo, ni lile la kamati ile ambayo inaratibu haya maoni nchi nzima kuweza kutembelea bunge. Ninawakaribisha sana bungeni, karibuni sana. Bunge litaanza tarehe 29, siku yote mtakayokuwa tayari sisi tutawapokea. Karibuni sana bunge. Kwa kusema hayo sasa, mchango wangu pengine mimi nitakuwa tofauti na mkuu wa mkoa. Nitakapokuwa tayari na huo mchango nitawakabidhi. Kwa hivyo leo sitasema nitatoa shilingi ngapi, lakini nitakapokuwa tayari, bila shaka mtakapokuja Dodoma nitawapa huo mchango wangu kwa ajili ya kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa na linatusaidia sisi kama jamii kupunguza na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kuondosha kabisa changamoto hizi ambazo tunazipitia. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mniwie radhi, nitajitahidi na nimepata msiba, lakini naenda huko msibani, nikiwahi basi nitarejea ili na mimi niwe sehemu ya watu ambao wanajadili kwa uwazi kabisa changamoto hii kama mwakilishi wa wananchi wa Mbeya mjini. Lakini kama sikuwakuta, kama kule ratiba ikienda sana, basi inshallah Mwenyezi Mungu awajalie katika yote mtakayokuwa mnajadili hapa, nawatakia kila laheri, na mimi nitafurahi sana kusikia matokeo ya utafiti huu. Baada ya kusema haya, nafungua kongamano hili rasmi la Nyanda za Juu Kusini lililoandaliwa na BAKWATA kwa ajili ya kujadili kukithiri kwa mmomonyoko wa maadili kunakosababishwa pamoja na mambo mengine, kuvunjika kwa ndoa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Takbir! Tuweze kuinuka wote kwa pamoja, tuweze kuinuka, ishara kwamba kongamano letu limeshafunguliwa.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Daktari wa madaktari, daktari wa wanasheria kwa speech uliyotoa. Na niseme tu kwamba maneno yako mimi siwezi kuyatia chumvi. Naomba tuketi, asanteni sana. Naomba tuketi wote pamoja, tuketi, jukwaa kuu tuketi. Tuna matukio mawili tu ambayo baada ya matukio hayo tutamruhusu mgeni rasmi aweze kwenda kwenye udhuru aliotaja. Tukio la kwanza, tumkaribishe mwenyekiti wa Halmashauri Kuu Taifa Sheikh Hamis Mataka aweze kushukuru ile speech aliyoitoa Bi Salma ambaye ni Daktari Tulia. Shukrani zitoke makao makuu. Tukupe nafasi hiyo Sheikh wangu Sheikh Hamisi, na baada ya hapo aweze kwenda kwenye tukio hilo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Mheshimiwa mgeni rasmi, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, viongozi wote mliohudhuria kwa nafasi zenu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote niwafikishie salamu za Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana ambaye hivi sasa yupo kikaoni nchini Saudia. Anawasalimu na anawatakia kheri katika mwendelezo wa kuyajadili haya na changamoto nyingine za kijamii ambazo ni wajibu wetu kuzifanyia kazi. Kongamano hili linatekelezwa kama sehemu ya utekelezaji wa madhumuni ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Ukisoma katiba ya baraza ibara ya 9, fungu la 9 ambalo ni fungu la madhumuni, ibara ya 4, moja katika majukumu yetu ni kusimamia malezi na maadili mema kwa vijana wa Kiislamu na Waislamu kwa ujumla, kusimamia malezi na maadili mema kwa vijana wa Kiislamu na kwa Waislamu kwa ujumla. Huu ni wajibu wa kikatiba. Kwa nini kusimamia malezi na maadili mema kwa vijana na kwa Waislamu kwa ujumla? Kwa sababu tunafunzwa kuwa mwanadamu anahitaji kulelewa, anahitaji malezi, na hususan malezi ya kiroho, toka yupo katika mbeleko mpaka anaingia kwenye mwanandani kaburini. Kipindi chote mwanadamu anahitaji malezi. Kwa nini anahitaji malezi? Kwa sababu mwanadamu ameumbwa na nafsi, na hii nafsi ina mabadiliko. Wataalamu wanasema nafsi yenyewe ina mabadiliko saba, na badiliko kuu ni kwamba nafsi yenyewe inaamrisha maovu. Wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu. Tunasoma ndani ya Qur'ani kwamba nafsi ni yenye kuamrisha maovu, nafsi yenyewe. Na wakati mwingine tunamsingizia tu shetani. Tunasoma katika maandiko kwamba nafsi ya mwanadamu ina nguvu kuliko mashetani 70. Sasa wewe hufuatwi hata na shetani mmoja. Nafsi yako peke yake ina nguvu ya mashetani 70. Kwa hivyo nafsi yako inakuamrisha maovu. Badiliko la kwanza. Badiliko la pili, baada ya kukuamrisha maovu, nafsi yako inakulaumu. La uqsimu biyaumi alqiyama wala uqsimu binnafsi allawama, nafsi yenye kukulaumu takwambia tu, sasa nini umefanya? Si bora zile pesa ungenunua hata suruali, lakini wakati huo tayari pesa zishaondoka. Inakutia katika maovu na inakulaumu. Na nafsi mbaya kabisa ni nafsi yenye kuchanganya mambo, inakupeleka kwenye heri ambayo inakupatia thawabu na baadaye inakupeleka katika dhambi ambazo zinaharibu thawabu ulizozipata. Kwa hivyo kama nafsi peke yake ina uwezo wa kumwamrisha mwanadamu maovu, ndipo hapa dhana nzima ya mwanadamu kulelewa kiimani na kiroho toka yupo katika mbeleko mpaka anaingia katika mwanandani kaburini. Katika dhana hii ndio maana kongamano hili linakuja ili kuliona tatizo liko wapi, nini sababu ya tatizo hilo, na kutafuta nini ufumbuzi thabiti wa kuweza kuliondosha. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti na kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuja kuungana nasi katika jambo hili, kama ambavyo tunawashukuru nyote. Tunawashukuru nyote kwa sababu shughuli ni watu na mmeweza kulifanikisha hilo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.